Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, karibu kwa mara nyingine tena kuweza kuangazia taarifa mbalimbali zinazohusu wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ikumbuka kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inajaribu kuweka mazingira rafiki kwa wanafunzi wote wenye mahitaji maalum, ikiwa ni kuboresha swala zima la miundombinu ikuwa rafiki ili na wao waweze kupata fursa ya elimu. Leo hii Sauti Yetu Online TV tuko katika shule ya sekondari Dodoma, ambayo shule hii moja kwa moja imeanza kutoa elimu jumuishi kwa wanafunzi wote, iwe wenye mahitaji maalum na wale ambao sio wenye mahitaji maalum. Kama kawaida yetu, jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera ipo Joseph Mshanga na mhariri wetu katika kipindi hiki ni Nazaeli Mkude. Nikusihi tuendelee kuwa nasi mwanzo mpaka tamati.
Naitwa Tumaini Yusufu,
Tumaini Yusufu, unatokea wapi?
natokea Singida,
Singida. Labda hapa unasoma kidato cha ngapi?
nipo kidato cha sita CBG.
CBG. Labda tuambie, ukiwa hapa katika mazingira haya ambayo ni rafiki kwako, kitu gani unakifurahia?
Cha kwanza nilichofurahia hapa, elimu inayotolewa hapa ni nzuri kwa sababu walimu wapo wa kutosha, na mfano kwa upande wetu sisi hapa wenye matatizo, wenye ulemavu tunakuwa tuna support kubwa na tusupport kama hivyo. Kuna walimu wa idara yetu pale, tukiwa na shida mbalimbali nini, tunawafuata wanatusaidia. Pia wanafunzi wenzetu wanatusupport kwa vitu vingi, wanatusaidia kwenye mambo mbalimbali. Mfano kama mimi na shida yangu hapa kwenye kuchota maji hivyo na wananisaidia.
Kwa majina naitwa Zahara Abdalla Omar Athumani.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza,
Cha kwanza. Nataka kufahamu una tatizo gani hapa?
na tatizo la hafifu wa macho,
Tunasema uoni hafifu.
uoni hafifu,
Tatizo hili ulilipata ukiwa na umri gani labda?
darasa la miaka 13.
Ukiwa na miaka 13. Labda ulishe kwenda kwa daktari,
Ndiyo,
walikwambia nini?
walinipima, walivyonipima nikawa ninaitumia ile miwani ikaisha lens. Ilivyoisha lens, baba ndo hakunipeleka tena.
Kwa nini hakukupeleka au kulikuwa kuna muda maalum wa kuvaa miwani?
Ndiyo.
Nataka kufahamu hapa shuleni uliporipoti kwa mara ya kwanza, wanafunzi walikuchukuliaje ukiwa na tatizo hilo la macho?
Wananichukulia tu vizuri, wanaona kama mtu wa kawaida kama wenyewe walivyo.
Ndio. Mazingira hapa shuleni unayonaje kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum?
Mazuri tu kwa kusoma na
Sawa. Ngazi nini, miundombinu iko vizuri?
iko vizuri ndio.
Labda unaiambia nini serikali baada ya kuboresha miundombinu hiyo katika shule baadhi?
Sisi kama sisi tunasema asante kwa kutuboresha hii miundo yote mizuri ambayo inatusaidia sisi wengine kwenye kusoma, kwenye vitu vingine.
Labda tatizo hili nataka kufahamu na mtazamaji anataka kufahamu, ulilipata ukiwa mtoto mdogo au ilikuwaje?
Nilipata nikiwa mtoto mdogo,
Chanzo chake ilikuwa nini?
ilikuwa ni ajali, nilipata ajali nigongwa na gari wakati naenda shule.
Ndio.
Ndio.
Wakati huo umegongwa na gari, ulikuwa darasa la ngapi?
Nilikuwa chekechea.
Chekechea.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Lakini tunaona mbali ya kupata tatizo hili hukukata tamaa. Nipe siri ya mafanikio yako mpaka kufika kidato cha sita na kusoma kombi ya sayansi ambayo ni ngumu. Uliwezaje kuwa na uthubutu huu?
Kwanza ni support ya wazazi wangu, hawakuniacha nyuma. Ndivyo japo kupata hii shida, waliendelea kunipeleka shule, wananisapoti, wananilipia ada mpaka nimefikia hapa.
Tuambie hali iko vipi darasani? Wanafunzi wenzako wanapokuona labda una tatizo la macho wanakuchukulia vipi?
Wanavyoniona kwa sioni ubaoni, huwa nachukua madaftari yao naandika. Ndio hivyo.
Labda wewe unatamani kuwa nani?
Mimi natamani kuwa dokta.
Kwa nini dokta?
Sababu naipenda sana somo la biology.
Somo la biology lingine, maanake ili uwe dokta lazima ujue masomo yote ya sayansi, ikiwemo physics, kemia, biology, lakini bila kusahau hesabu. Labda kwako vipi hapo?
Vizuri tu.
Uko kidato cha tano, kombi gani?
HGL.
HGL. Tuambie sasa, unatamani kuwa nani, ndoto yako?
Mwanasheria.
Kwa nini mwanasheria?
Ni kwa sababu kitu ambacho nakipenda na kipo ndani yangu ambacho na struggle kukipata.
Wakati unapangiwa kombi hii, kuna kitu gani ulikifikiria katika akili yako?
Cha kwanza nilichokifikiria kwanza nikasema asante Mungu kwa kunipa kitu ambacho nilikuwa nakitamani ambacho nilistruggle nacho kukipata kuanzia ulevo, na nashukuru Mungu nimefanya mtihani, kile kile nilichokitaka ndo nimekipata.
Umekipata. Labda mpaka kufikia hapa huko kidato cha sita, kombi gani?
CBG.
CBG. Unatamani kuwa nani?
Mimi napendelea sana nikasomee kozi za kilimo.
Za kilimo.
Ndio.
Kwa nini kilimo na wakati unasomea masuala ya sayansi nikajua labda unaenda kwenye afya?
Kilimo kwa sababu hata wazazi wangu wamenilea. Yaani nimekulia kwa wakulima.
Kwa wakulima.
Yeah.
Kwa na wewe unatamani kuwa mkulima.
Ndio.
Ukiwa darasani, tuambie hali halisi, wanafunzi wanakuchukulieje? Labda kuna wengine yule ana tatizo hili lakini anasoma kidato cha sita tena kombi ngumu ya sayansi. Wewe ukiwa darasani labda wanafunzi wanakuchukulieje?
Yaani wananichukulia kama wanafunzi wengine, tunaishi vizuri, yani ile hawanitengi, tunashirikiana kwa mambo mbalimbali, tunadiscuss pamoja. Yeah, tunashirikiana kila kitu.
Nakupa sasa nafasi, unaenda kukutana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utamwambia nini?
Nitamwambia kwamba tunashukuru sana kwamba umejua kwamba kuna watu ambao wana matatizo ya macho. Matatizo ya macho na
Kuna wazazi wengine wamekata tamaa wakiwa na watoto wao wenye ulemavu, lakini vile vile kuna wanafunzi vile vile wenye ulemavu bado wanakata tamaa kutokana na mazingira ambayo wanasomea. Labda wewe sasa kupitia ujio wetu hapa unawaambia nini wanafunzi hao wenye matatizo?
Wasikate tamaa, kwa sababu maisha ni kupambana. Usipopambana huwezi kutoboa kwa chochote kile. Na siku zote ukisema ukae usifanye kitu, ndio vile ambapo mtu anaanza kudharau na kuona huyu yupo hivi, hawezi kufanya, hawezi kufanikiwa na chochote kile. Kwa hiyo ni kujituma mwenyewe na bidii yako binafsi, huku ukiangalia na ushirikiano wa wazazi pia nao. Mzazi akikushika mkono hamna kitu utakachoshindwa siku zote. Mama akikushika mkono au baba akikuelekeza, mwanangu, ukifanya hivi na hivi na hivi ukafanikiwa, akakuchukulia kama mtu wa kawaida kama wengine, asipokunyanyapaa kwamba akaona aibu kwamba hivi mimi na mtoto, kumbe mtoto wangu mwenyewe mlemavu wa nini sasa? Hawezi kutoboa.
Sasa endapo ukikutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utamwambia nini?
Kwanza nitamuomba yani awasapoti wale walemavu, wale wasiojiweza kabisa. Mfano wale unakuta au wanatembea chini wale, awasaidie.
Nitaambia tu asante kwa kutufanya sisi ambao tupo hapa shuleni tuna mahitaji maalum tunayapata ipasavyo. Ni hivyo tu tutamwambia.
Sasa unaiambia nini sasa serikali ili sasa iendelee kuboresha huduma hizi ili hata wale wanafunzi wenye ulemavu walioko hata nje ya Dodoma, labda huko vijijini, waweze kupata elimu?
Sina mengi, naambia tu asanteni kwa kutuona sisi kama watu ambao mnatuona, hamtunyanyapai, hamtudharau, hamtufanyi chochote kile. Tunawashukuru.
Unatoa wito gani kwa wazazi ambao wana wanafunzi au watoto wenye mahitaji maalum?
Wito wangu kwamba wasiwafungie watoto wao ndani, waache wapate elimu, kwa sababu kila mtu hapa ana haki ya kupata elimu. Kila mtoto ana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo wasiwafungie, waache, kwa sababu na wenyewe wana haki kama za watu wengine, isipokuwa tu tumetofautiana maumbile basi.
Kwa naomba watoto ambao wana ulemavu wapeleke shule kwa sababu ni haki kwa kila mtu.
Naitwa Mwalimu Gerard Kairembo Tibaigana. Ni mkuu wa idara ya wanafunzi wenye mahitaji maalum hapa shuleni Dodoma Sekondari.
Labda mwalimu, kitengo hichi cha watu wenye mahitaji maalum katika shule hii ya Dodoma Sekondari kilianzishwa mwaka gani?
Okay.
Tunamshukuru Mungu ni kwamba uongozi wa shule pamoja na idara ya elimu sekondari ilifungua kitengo hiki mnamo mwezi wa 4 mwaka huu 2022.
Ambie mpaka sasa hivi shule hii ina wanafunzi wenye mahitaji maalum wangapi?
Asante. Shule hii mpaka sasa ina wanafunzi 70 wenye mahitaji maalum. Hawa wanafunzi wamegawanyika katika vitengo mbalimbali. Mwanafunzi mmoja ana ulemavu wa viungo. Wanafunzi wengine wawili wana matatizo ya usikivu, lakini waliobaki wana uoni hafifu. Uoni hafifu. Asante.
Labda nataka kufahamu takriban wanafunzi 70 na hapa kuna walimu wote wa special education au ni baadhi tu?
Hapana, sio walimu wote wa shule hii ni walimu wa special education. Ni walimu wachache tu.
Ndio.
Tuna walimu 6 tu walimu wa special education. Tunashukuru kwamba serikali imeliona hili na inaendelea kuongeza walimu wa special education. Tuko 6 hapa. Asante.
Labda toka kuanzishwa kwa kitengo hiki cha wanafunzi wenye mahitaji maalum, labda hali ikoje katika shule hii na wanafunzi wanawezaje kumudu mazingira haya?
Okay. Asante. Kuanzisha kwa kitengo hiki kumeleta mafanikio makubwa. Kwa mfano, kumesaidia kuleta semina kwa walimu wenzetu ambao hawajasomea elimu maalum. Kwa hiyo tunawaelekeza namna ya kuwasiliana na watoto hawa. Kwa mfano watoto wenye uoni hafifu, au wenye usikivu hafifu. Lakini kwa kuanzisha kwa kituo hiki kumesaidia, sasa hivi tunachapa maandishi, tuna printi maandishi yenye ukubwa kiasi kwamba watoto wenye uoni hafifu wanaweza kusoma notisi na wanaweza kuona mtihani unataka nini, mahitaji ya mtihani. Okay. Na tunawaelekeza kwamba watoto wasioona vizuri wapangwe wapi, mbele au katikati, au wasiosikia vizuri wakae upande gani au wakae shepu gani waweze kumuona mwalimu. Kwa maana hiyo kitengo hiki kimesaidia.
Mbali na mafanikio haya yote, labda kuna changamoto labda ambazo zinakwamisha baadhi ya mambo kuendelea katika sekta hii ya idara maalum hapa shuleni?
Ndiyo. Changamoto bado zipo na tumeziainisha katika idara. Tumeongea na wakubwa zetu wa kazi, tumefafanua. Kwa mfano, tumeeleza tatizo la choo kwa ajili ya watoto wenye mahitaji ya viungo. Viungo kwa mfano ulemavu wa viungo.
Watoto wenye ulemavu wa viungo.
Viungo ya namna ya kuketi kwenye choo, au namna ya kuingia kwenye jengo hilo lenye choo. Lakini moja, hiyo ni moja. Lakini mbili, tuna changamoto ya vitendea kazi. Vitendea kazi kwa mfano kama shimesikio, hearing aids, kwa watoto ambao wana usikivu hafifu. Lakini kingine kuna changamoto, mtihani unaweza ukapangwa ghafla mno. Kwa mfano jiji wanaweza wakatangaza mtihani, tukawa hatuja print kwa ajili ya watoto wenye uoni hafifu. Kwa hiyo wakajikuta watoto wanafanya mtihani katika maandishi yaliyochapwa kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kuwafahamisha kwamba kuna watoto hawa, tunaamini tutafanikiwa.
Sasa.
Asante. Ninawaambia wazazi wenzangu kwamba watoto wenye mahitaji maalum au watoto wenye ulemavu ni watoto kama watoto wengine. Hakuna haja ya kuwaficha watoto hawa. Ni kwamba ulemavu si, yani si tuiteje, yani ni kwamba hakuna haja, kwa kifupi hakuna haja ya kuwaficha. Ni kwamba walete watoto wasome na watoto wenzao. Serikali imetusomesha kama walimu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa. Kwa hiyo wasiwatenge. Kama mtoto hana usikivu, asikii vizuri au haoni vizuri au ana mahitaji, ana tatizo la viungo, ni sawa na mtoto mwingine. Tena wanaelewa vizuri sana. Kwa hiyo tunawasihi sana wazazi wenzangu waje walete watoto shuleni. Asante.
Labda serikali imekuwa ikijitahidi sana, hususan serikali ya awamu ya sita na serikali zingine zilizopita, wamekuwa wakijitahidi sana kuweka mazingira rafiki, kuweka miundombinu rafiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ikiwemo na vifaa. Unaiambia nini serikali sasa, ingawa bado kuna changamoto nyingine, walimu wa elimu maalum bado inaonekana ni changamoto kwa baadhi ya shule, lakini miundombinu kwa baadhi ya shule hususan maeneo ya pembezoni ya tunasema vijijini huko bado, unaiambia nini serikali?
Okay, tunaishukuru kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, ni kwamba na serikali yake wamefanya jitihada kubwa sana ya kuendeleza elimu maalum. Kwa mfano, wamesema watoto wasome bure. Pamoja na kwamba ilikuwepo, lakini hata watoto wa kike ambao walikuwa wameshapata watoto nyumbani na wao wasome, lakini wameondoa ada kwa mpaka kidato cha sita. Hii yote ni kuonyesha kwamba watoto wenye mahitaji maalum sana sana wana belong, wanatoka kwenye familia ya ambazo hazina kipato. Kwa hiyo kwa kusema hivyo kwamba wasome bure ni kwamba watoto wetu wenye mahitaji maalum watapata fursa kubwa ya kusoma. Lakini pia naishukuru serikali yangu kwa kuendelea kuajiri walimu wenye elimu maalum, waliosomea elimu maalum ili waweze ku accommodate wanafunzi hawa.
Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, ni matumaini yangu utakuwa umejifunza mambo mengi kutoka kwa wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum katika shule ya sekondari Dodoma iliyoko katika jiji la Dodoma, ni ndani ya mkoa huu huu wa Dodoma. Kwa niaba ya wenzangu Joseph Mshanga aliyekuwepo nyuma ya kamera, Nazaeli Mkude, mimi jina langu Abdalla Bakari. Nikusihi tu usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya Sauti Yetu Online TV. Asante na kwaheri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.